Usikubali kujilinganisha na mtu yoyote. Usikubali kujilinganisha na mtu yoyote, hata kama ni wa tumbo moja, hata kama ni wa familia moja, hata kama unasali naye hapa. Wewe ni wewe na yeye. Kuna wakati unarudi nyuma kwa sababu ya kujilinganisha na mtu mwingine. Unashindwa kutambua wewe ni wewe na yeye ni yeye. Njia yake ni njia yake na njia yako ni njia yako. Safari yako ni safari yako na safari yake ni safari yake.
Amen.
Kwenye maisha haya kila mtu ana njia zake mwenyewe.
Amen.
Na kila mtu ana safari yake mwenyewe.
Amen.
Kama una njia yako mwenyewe na safari ni safari yako wewe
mwenyewe.
Usiishi maisha ya kujilinganisha na mtu yoyote.
Amen.
Yaani wewe ni wewe na yeye ni yeye. Hata kama kuna mahali amekuzidi kwenye eneo fulani, na wewe elewa, na wewe kuna mahali umemzidi kwenye eneo ambalo yeye halijui, kwa jina la Yesu.
Amen.
Wewe ni wewe na yeye ni yeye. Kama kuna sehemu yeye anajua amekuzidi, amekutangulia mahali kwenye sehemu fulani, elewa wewe sio kujilinganisha na yeye. Kama yeye kuna mahali anakuzidi, na wewe kuna mahali unamzidi ambapo yeye hana.
Amen.
Ni sawa, yeye mahali aliponapo wewe hauna, na wewe mahali uliponapo na yeye hana. Mtu yoyote duniani, awe mkubwa kimafanikio, awe mkubwa kielimu, awe mkubwa sijui kinini, kama kuna mahali anakuzidi, haupaswi kujilinganisha na yeye. Yeye mahali alipo yupo, na wewe kuna mahali ulipo, yeye hawezi kuwepo, kwa jina la Yesu.
Amina.
Naomba uelewe, katika maisha haya, mahali alipo huyu mzee sio mahali alipo huyu mama. Na huyu mama akijilinganisha na huyu mzee, huyu hawezi kuendelea popote. Sema amina nisikie tena.
Amen.
Wewe utabaki kuwa wewe na yule atabaki kuwa wewe. Unapoendelea kujilinganisha na huyo, wewe ndiye unayezidi kuchoka, ndiye unayezidi kuelemewa, ndiye unayezidi kuteseka, ndiye unayezidi kuugua. Sema amina tena.
Amen.
Na usitambue kwamba mahali alipo yule na yeye hawezi kuwepo mahali wewe ulipo. Mahali ulipo wewe yeye hawezi kuwepo. Nielewe vizuri. Katika safari ya maisha, usipende kujilinganisha na mtu yoyote.
Amen.
Wala usitamani, natamani kuwa kama yule, natamani kujenga kama yule, natamani kuwa na mume mzuri kama yule, natamani kuwa kama yule, mbona yule ana furaha? Yule ana furaha unamuona sawa. Kuna kitu ambacho na yeye hana, halafu wewe unacho. Sema amina tena.
Amen.
Kuna kitu mimi sina, wewe unacho.
Amen.
Kuna kitu wewe hauna, mimi ninacho.
Amen.
Mimi nikijilinganisha na wewe nitakosa hata neno shukrani.
Sasa kuna watu wanateseka, wanasumbuka kwa sababu ya kujilinganisha na watu wengine, mpaka inafika mahali unaishi maisha ambayo sio menyewe. Hey. Unatamani kuishi maisha ya mtu fulani wakati wewe sio yule. Unatamani kuendesha gari kama la mtu fulani wakati wewe sio yule. Njia aliyoipita yule wewe unaoitamani, wewe umeiona kwa upande wa sura moja tu. Inawezekana umeona tayari amefanikiwa, ni kwa sura moja tu, lakini haujaona vile alivyoteseka, haujaona vile alivyohangaika, haujaona vile alivyolipa gharama, haujaona vile alivyolia machozi yake, haujaona vile alivyokataliwa. Sasa wewe ukitaka kulingana na yule, utapoteza ushuhuda wa shukrani kwenye kinywa chako.
Amen.
Unapoishi kwa kujilinganisha na mtu mwingine, utachelewa kufika kwenye safari ambayo unakwenda.
Amen.
Usijilinganishe. Usijilinganishe. Umeona mtu amevaa cheni, ana maisha fulani, ana saa nzuri, usijilinganishe ukasema kwamba na mimi natamani kuvaa saa kama hii, natamani kuvaa cheni kama hii, na mimi ipo siku nitakuwa kama huyu tu. Wewe wakati unajilinganisha na huyo, uelewe kuna heshima unaishusha kwako, kuna amani unaipoteza kwako, kuna shukrani unaipoteza kwako. Ni wewe, ni bora utembee njia yako, maana kila mtu amepewa njia yake ya kuyaendea mafanikio yake.
Amen.
Usijilinganishe na maisha ya mtu yoyote, utaishia pabaya. Unaona mtu amefanikiwa, usione mafanikio tu kwa sura moja. Elewa mafanikio hayo mwenzako ameyapata, kuna mahali amelia machozi kama ya damu, kuna mahali ameshindwa, kuna mahali alikataliwa, kuna mahali aliitwa majina mabaya, kuna mahali ilifika mahali akataka kufa. Unapoona sura hiyo ya upande mmoja ya mafanikio yake, halafu ukatamani kujilinganisha nayo, ukatamani kujifananisha nayo, naomba nikwambie Jumapili ya leo, hauwezi kwenda safari yako ukafika salama. Hautafika. Hautafika. Kama unataka kusafiri kwa kumtazamia mtu mwingine aliyekwisha kufika, hautatoboa mpendwa. Iwe ni kiroho, iwe ni kiakili, iwe ni kimwili, hautafika. Kwa nini watu tunauana? Kwa nini watu tunalogana? Ni kwa sababu ya kutamani maisha ya mtu fulani. Wewe unakula nyama, yule hali nyama. Yule akitaka kujilinganisha na wewe na akashindwa, lazima atakuroga tu, atakwenda kwa mganga tu, atakuendea kwa mganga, atakusema vibaya tu. Na mimi leo nimekuja kwamba yeyote unanisikiza maneno haya, hatutakiwi kujilinganisha na maisha ya mtu yoyote.
Amen.
Wao wakijilinganisha na sisi, wanatukuta hatupo kwenye hiyo njia.
Ndio. Amen.
Wanatukuta hatupo kwenye hiyo nafasi.
Amina.
Watajilinganisha na sisi kwa njia ya uganga, lakini hawatatuona kwenye hiyo nafasi.
Ndio. Amen.
Watatuona kwa macho, lakini hawatafika kwenye nafasi zetu.
Amen.
Na sisi hatutajilinganisha na wao.
Amen.
Unapozidi kujilinganisha na watu, utakosa hata neno asante, hata kwa kile Mungu alichokupa kidogo. Kile Mungu alichokupa kidogo, una sababu ya kushukuru. Sio hauna sababu ya kukaa unajilinganisha na mtu mwingine aliyokipata. Yule unajilinganisha naye, huwezi kujua. Mwingine amepata kwa maumivu makali, mwingine amepata kwa nguvu za giza, mwingine amepata kwa mambo anayojua mwenyewe. Haupaswi kujilinganisha na mtu, na kama ukijilinganisha, yale mabaya unaweza kutembea nayo wewe. Ni heri kutembea kwenye njia yako Mungu aliyokupa mwenyewe.
Amen.
Mwambie jirani yako, tembea kwenye njia yako mwenyewe na ukae kwenye nafasi yako mwenyewe.
Sema amina tena.
Amen.
Kuna mwingine wanatamani, nataka niwe kama Nabii Chuma, niwe natabiri, niwe nafanya hivi. Sawa. Nabii kafanikiwa, sawa. Lakini huwezi kujua haso zangu. Huwezi kujua machozi nayolia. Huwezi kujua maombi nayoyaomba. Sema amina.
Amen.
Hey. Unataka uwe kama vile Balesa, uwe kama vile Mo, uwe kama sijui nani. Wewe unayaona mafanikio yayo, unataka kujifananisha na yeye. Hujui amepita wapi na wapi. Hujui kalala njaa mara ngapi. Hujui kazulumiwa mara ngapi. Sema amina kubwa nisikie tena.
Amen.
Haleluya, nisikie tena.
Amen.
Mungu akupe neema ya kutembea kwenye njia alizokupa toka ukiwa tumboni.
Amina.
Kila mmoja amepewa njia ya kupita na kufika mahali ambapo panatakiwa kufika.
Amen. Amen.
Wewe una njia yako Mungu amekupa.
Yes.
Na mimi na njia yangu Mungu amenipa.
Amen.
Kila mmoja atafika kwenye eneo lake kwa saa iliyoamuliwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana kuna mtu anaponywa kwa kushikwa, na kuna mwingine anaponywa kwa kutumia vitu vya maombi. Kuna mwingine anaponywa kwa kuambiwa lete nguo. Kuna mwingine anaponywa kwa kukanyaga mafuta. Zote ni njia. Kila mmoja kuna njia yake ameandaliwa. Na ni kama na wewe ulioko mahali hapa, wewe umeandaliwa njia yako ya kwenda kukutana na majibu yako.
Amen.
Kuna mtu ameandikiwa njia yake ni kukanyaga mafuta, njia yake ni kulamba vitu vya maombi, njia yake ni kufanya hivi. Kila mtu ana njia yake. Njia yangu mimi iliyonifikisha mpaka hapa sio njia ya wenzangu niliosoma nao chuo. Kila mmoja amepita kwenye njia zake.
Amen.
Usijifananishe na mtu yoyote.
Amen.
Hata kama ni rafiki yako, usijifananishe. Maana ukijifananisha na mtu fulani, yako madhara utayapata. Itafika mahali ukiona yeye anacho sana, wewe utajiona ni duni, utajiona wewe ni takataka, utajiona wewe ufai, utajiona wewe si chochote. Haleluya! Hizo ni hasara. Na hata kama wewe ukiwa nacho, ukawa nacho kikubwa zaidi ya yeye, hutakiwi kujifananisha na yule. Maana ukitaka kujifananisha utamdharau yule, halafu wewe utajiona ni mkubwa, na mwisho wa siku utaharibikiwa kabisa. Ukiona hujafika nafasi ya mtu fulani, elewa ni Mungu anakuandaa kwa ajili ya kukukomaza, kwa ajili ya kukupa uvumilivu, kwa ajili ya kukufanya uwe na akili nzuri, kwa ajili ya kukufanya kuwa mtu mkubwa kwa baadaye.
Amen. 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 Amen.
Unapoona jambo linachelewa, haimaanishi Mungu amekuacha, amekukataa.
Ndio.
Hapana, ni Mungu anakuandaa ili uwe mkomavu kwenye kile kitu ambacho anaenda kukupatia wewe.
Amen.
Ambia mwenzako usijifananishe na mtu yoyote. Maana ukijifananisha na mtu yoyote utajidharau, au wewe utajiona ni bora kuliko yeye. Hiyo si dhambi. Si unataka kuinuliwa? Si unataka kuinuliwa? Si unataka kupandishwa? Si unataka kufaulu mitihani yako?
Amen.
Si unataka kuwa mtu mkubwa?
Yes.
Acha kujifananisha na mtu yoyote.
Amen.
Una maisha ya chini, wewe kubali. Lakini elewa, nipo katika haso, Nipo katika kutengenezwa, nipo katika kuandaliwa, nipo katika kupewa uvumilivu. Hata nikija kupewa nachokitaka sitakuwa ni mtu mwenye maneno maneno. Sema amina tena.
Amina.
Pale mahali wewe ulipo, huyo unayemwona amekuzidi, kuna mahali na yeye hayupo, wewe upo.
Amen.
Huyo unayejilinganisha naye na kujifananisha naye, unayemwona anacho, kuna kitu ambacho yeye hana,
Amen.
wewe unacho. Mwambie mwenzako acha kujidharau, kuna kitu wewe uko nacho na wao hawana. Wao wanacho, wewe hauna. Katika njia hizo hizo kuna mahali wewe umemtangulia na yeye yuko nyuma. Sema amina tena.
Amen.
Nimetoa mfano leo huu. Unauona huu mwili hapa, huu mwili. Huu mwili una viungo vingi, lakini kila kiungo kina jina lake. Sema amina tena.
Amen.
Na kila kiungo kina kazi yake.
Yes.
Mkono una kazi yake.
Amen.
Mguu una kazi yake.
Amen.
Macho yana kazi yake.
Amen.
Masikio yana kazi yake.
Yes.
Vidole vina kazi yake.
Yes.
Viganja vina kazi yake. Biblia imesema jicho lisisubutu kujifananisha na mguu, wala mguu usisubutu kujifananisha na mkono. Naomba unielewe, kuna mahali wewe upo na kuna mahali ambaye ulikuwa unajifananisha naye, yeye hayupo, wewe ndiye upo, kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Vile viungo vya mwili wako vilivyo, kila kiungo kina kazi yake, na ndivyo ilivyo. Kuna aliyekutangulia mahali na wewe kuna mahali umemtangulia. Yule aliyekutangulia wewe sehemu, na wewe kuna mahali umemtangulia. Sema amina kubwa nisikie tena.
Amina.
Hey. Wewe hauna pesa sawa, lakini una amani.
Yes.
Wewe hauna gari sawa, lakini haukosi pesa ya kulipa daladala na ukafika sehemu unayotakiwa. Kwani wenye magari ni wangapi waliopata ajali? Haya, wewe uko unajifananisha na mimi nataka gari kama huyo. Uliyekuwa unajifananisha naye mwingine alishakufa. Mahali alipofika yule ambaye unajifananisha na yeye, kuna mahali yeye hajafika, lakini wewe umeshafika kwa jina la Yesu.
Amen. Woo!
Mwambie tena mwenzako, acha kujifananisha na maisha ya mtu yoyote. Mwambie wewe ni wewe na yeye ni yeye. Hata mwili una viungo vyake, kila kiungo kina kazi yake na jina lake, na ndivyo maisha yalivyo.
Amen.
Kwani jicho linaweza kufanya kazi ya mkono?
Hapana.
Mkono unaweza kufanya kazi ya jicho?
Hapana.
Mguu unaweza kufanya kazi ya sikio?
Hapana.
Sikio je?
Haliwezi.
Sikio linaweza kufanya kazi ya mkono?
Hapana.
Ulimi unaweza kufanya kazi ya meno?
Hapana.
Ulimi unatafuna kwani?
Hapana.
Meno je, yanaweza kufanya kazi ya ulimi?
Hapana.
Mwangalie mwenzako, mwambie usijifananishe na mtu yoyote. Mwambie katika maisha haya ni safari. Mwambie mahali ambapo hajafika yeye, wewe ulishafika. Na ndio maana wengi mnachelewa kufika kwenye maeneo yenu. Lazima uelewe, kila mtu amepewa njia yake kwa ajili ya safari yake. Njia yako haiwezi kuwa njia ya mama yako. Njia ya mama yako haiwezi kuwa njia ya watoto wako. Kila mtu amepewa njia yake mwenyewe kwa ajili ya safari yake mwenyewe.
Amen. Yes.
Hiyo ni safari ya kwenda kwenye uzima, ni ya kwako njia yako. Haleluya.
Amen.
Hata njia hazifanani.
Kweli.
Ndio maana kuna yule amewahi kupata, wewe hujafanya nini?
Hujapata.
Hata kwenye uponyaji kuna watu wana miaka 7 hawajawahi kupona. Kuna mtu anakuja mwezi mmoja anapona. Kuna mtu anakuja siku moja anapona. Walio na miezi 6 hawajapona. Usijifananishe njia na mtu yoyote wewe.